Urusi yaitangazia vita Ujerumani endapo itaamua kutekeleza uamuzi wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kumkamata rais wake Vladimir Putin kama ambavyo ICC imeelezwa. Zaidi endelea kuwa nami. Jina langu ni Adam Hussein na hiki ni kipindi cha Ulimwengu wa Siasa. Rais wa zamani wa Urusi na naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama Bwana Dmitry Medvedev amesema iwapo Ujerumani itaamua kutekeleza uamuzi wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kuhusu kukamatwa kwa rais wa Urusi Vladimir Putin, hii itakuwa sawa na kutangaza vita dhidi ya Urusi. Hapo awali, waziri wa sheria wa Ujerumani Marco Buschmann alisema kwamba hati ya kukamatwa kwa Putin itakuwa halali nchini Ujerumani baada ya ombi kutoka kwa ICC. Agizo hilo pia liliungwa mkono na Kansela Olaf Scholz ambaye wakati wa ziara yake nchini Japan alisema kuwa hakuna aliye juu ya sheria. Baadhi ya wajinga wenye akili nusunusu kama waziri wa sheria wa Ujerumani wanasema vema, ikiwa atakuja tutamkamata. Je, anaelewa maana yake? Hebu fikiria, mkuu wa serikali ya nyuklia aliye madarakani anawasili katika eneo hilo, tuseme Ujerumani, na amekamatwa. Hii ni nini? Tangazo la vita dhidi ya shirikisho la Urusi, Medvedev alisema katika mahojiano na vyombo vya habari huko nchini Urusi, ikiwa ni pamoja na Radio Sputnik. Bwana Medvedev alisema Urusi katika hali kama hiyo itatumia njia zote zilizopo kuilenga Bundestag, ofisi ya kansela na kadhalika. Wachambuzi wanaona kwamba kauli hii inamaanisha kwamba endapo Ujerumani itamkamata Bwana Vladimir Putin, basi itatumia nyuklia zake kama alivyosema Bwana Medvedev wakati akihojiwa na vyombo vya habari, hasa pale aliponukuliwa akisema kwamba kuichokoza nchi yenye nyuklia unamaanisha nini? Hapo ndipo wachambuzi wa mambo wakaona kwamba pengine labda anataka kutumia njia hiyo ya kulenga nchi ya Ujerumani kwa kutumia silaha zake za nyuklia. Wengine hasa wachambuzi wa mambo wameenda mbali zaidi na kusema kwamba hii ni kauli ya Medvedev kuitisha tu Ujerumani, lakini hawezi kutumia silaha za nyuklia katika kufanya mashambulizi ya vita ya aina yoyote. Medvedev amesema maamuzi kama hayo, kama yale ambayo ICC ilifanya, yanajenga uwezekano mkubwa hasi. Mnamo Machi 17, ICC ilitoa hati kukamatwa kwa Bwana Putin na kamishna wa rais wa Urusi wa haki za watoto Maria Lvova-Belova akitaja uhamisho usio halali wa idadi ya watoto kutoka maeneo yaliyokaliwa ya Ukraine hadi shirikisho la Urusi. Ikulu ya Kremlin ilisema Urusi haishiriki katika ICC na uamuzi wa mahakama hiyo ni batili kisheria na batili kwa nchi hiyo. Bado Urusi haijatangaza rasmi kwamba nini kitafuata, hasa wakati huu ambapo ICC ilitangaza kukamatwa kwake na pale Ujerumani iliposema kwamba ipo tayari kumkamata Bwana Vladimir Putin. Lakini kile kilichozungumzwa na naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Bwana Dmitry Medvedev ni wazi Ujerumani itaamua kutekeleza uamuzi wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu au la. Naibu huyo mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi amesema endapo Ujerumani itaamua kutekeleza uamuzi huo kuhusu kumkamata Rais Vladimir Putin, ni wazi itakuwa imetangaza vita, hasa katika nyakati hizi ambapo nchi zote hasa hizi za Ulaya zipo katika wakati mgumu, wakati huu ambao nchi hiyo inapambana huko nchini Ukraine. Uhusiano kati ya nchi za Ulaya pamoja na Urusi umekuwa wa tia maji tia maji, hasa katika kipindi hiki ambacho nchi ya Urusi inafanya operesheni yake ya kijeshi kama inavyosema huko nchini Ukraine. Ingawa historia inaeleza kwamba uhusiano mbaya kati ya mataifa ya Ulaya na Urusi ni wa miaka mingi. Uhusiano wa Urusi na Magharibi sasa umepungua wakati wote. Uhusiano kati ya nchi hizo uko chini sana, Medvedev alisema. Tayari tuna uhusiano mbaya sana na ulimwengu wa Magharibi. Kweli haujawahi kuwa mbaya zaidi katika historia. Hata wakati Churchill alitoa hotuba ya Fulton walikuwa bora zaidi. Medvedev anaamini na anaendelea kusema kwamba ingawa kwa sasa hakuna dhana kwamba uhusiano huo utakuwa wa kawaida tena, mawasiliano na nchi za Magharibi yatarejeshwa wakati fulani. Medvedev amesema hapendi viongozi walio madarakani wa Magharibi, akiongeza kuwa katika hali fulani haina mantiki kufanya mazungumzo na nchi nyingine. Kwa maoni yangu, katika hali fulani Haina maana kujaribu kukubaliana, ni muhimu kupuuza na wakati mwingine kufanya maamuzi kama yale yaliyotolewa Februari 24 mwaka jana, akimaanisha wakati Urusi ilipoamua kupeleka majeshi yake huko nchini Ukraine, kwa sababu makubaliano hayana tija katika baadhi ya matukio, alisema Medvedev, na amebainisha kuwa kupungua kwa uwezo wa viongozi wa EU ni wazi kunapelekea taharuki katika nchi mbalimbali za ulimwengu. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi amesema nchi za Magharibi zingependa kuyumbisha hali ya kisiasa nchini Urusi. Hawataki kuona shirikisho la Urusi lenyewe, hawatuhitaji, na hii ni wazo la kijiografia la nyakati za zamani. Kwa nini wanahitaji nchi kama hiyo ambayo ina eneo kubwa na nyuklia mbaya zaidi, ngao na ambayo hata haiwatii wa Marekani, Medvedev alisema. Kwa hiyo nia ni rahisi sana, kudhoofisha hali ya kisiasa, kugawanya nchi katika sehemu kubwa kama hizo, kujadiliana na kila moja ya sehemu hizi, kuondoa nyuklia na kuharibu kila sehemu, na kisha kuja na kutoa huduma zao wakisema, jamani, sasa mnahitaji mtu wa kuwalinda, sivyo? Alisema Medvedev, na kuongeza kwamba nchi za Magharibi hazipendi uhuru wa Urusi pamoja na Uchina. Hata hivyo, Bwana Medvedev anasema pengine wakati huu nchi hizo za Magharibi zinavyotaja kujaribu kumkamata Bwana Vladimir Putin, wanawaza pengine ni wakati ambao wataweza kuishinda Urusi, lakini anasema kamwe hawawezi kufanya hivyo. Aidha, anataja upande wa biashara kati ya Urusi na nchi za Ulaya kwamba umepungua kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya maamuzi ya Umoja wa Ulaya, lakini Ulaya ilipoteza zaidi kuliko Urusi ilivyopoteza. Naibu mwenyekiti huyo wa Baraza la Usalama la Urusi amesema. Anaongeza kusema, juzi tu mauzo yetu ya biashara na Umoja wa Ulaya yalikuwa dola 400 bilioni za Marekani. Sasa yamepungua sana kwa sababu walifanya maamuzi ya kijinga. Naam, Mungu awe mwamuzi wao, walipoteza zaidi ya sisi, kwa maoni yangu, Medvedev alisema katika mahojiano na vyombo vya habari vya Kirusi. Akiangazia mzozo wa Ukraine, Medvedev amesema kwamba anaamini Ukraine kwa ujumla ni sehemu ya Urusi. Ukraine kwa ujumla ni sehemu ya Urusi, kusema kweli ni sehemu ya Urusi, lakini kutokana na sababu za kijiografia na kisiasa na kihistoria tumevumilia kwa muda mrefu kweli kwamba tunaishi katika vyumba tofauti. Tunalazimika kuzingatia hili, mipaka hii ya uongo. Wilaya ambazo zimekuwa sehemu ya dola za Kirusi ilikuwa dola ya Kirusi yote isipokuwa kwa maeneo fulani ambayo yalikuja kwetu kama matokeo ya pili vita vya pili vya dunia. Lakini maeneo haya pia awali yalikaliwa na wakazi wa Urusi na siku zote yamekuwa sehemu ya Urusi kwa maana finyu ya neno hilo. Medvedev alisema ni sehemu ya kambi isiyokuwa na urafiki, na kuongeza kwamba Kiev inaweza basi kuanzisha operesheni kamili dhidi ya Urusi kwa sababu ya Crimea, na kwamba Moscow haikuweza kukubali hili. Na unataka tuvumilie mzozo juu ya Crimea? Tunalichukulia kuwa eneo letu, walichukulia kuwa lao. Wanalichukulia kuwa lao, kwa hivyo wanajiunga na NATO, na baada ya hapo chini ya mwamvuli wa NATO wanaanza operesheni kubwa dhidi ya nchi yetu. Hatuwezi kukubali hili, Medvedev akizungumza juu ya mpango wa China kwa ajili ya makazi ya amani nchini Ukraine amesema kuwa utekelezaji wake unahitaji tamaa na inahitaji kujifunza, sio tu huko Moscow lakini pia Washington na Kiev, ambayo kwa sasa haifanyiki. Rais wa China Xi Jinping alikuwa nchini Urusi mnamo Machi 20 hadi 22 katika ziara ya kiserikali ambayo imekuwa safari yake ya kwanza nje ya nchi baada ya kuchaguliwa tena kushika wadhifa wa mkuu wa nchi kwa muhula wa tatu. Siku ya Jumatatu, kiongozi huyo wa China alikuwa na mkutano usio rasmi na rais wa Urusi Vladimir Putin, na siku ya Jumanne mazungumzo yalifanyika kwa ushirikiano pamoja na wajumbe. Na siku ya Jumanne mazungumzo yalifanyika kwa kushirikisha wajumbe. Katika ziara hiyo, taarifa ya pamoja ilitiwa saini kuhusu mpango wa kuendeleza maeneo muhimu ya ushirikiano wa kiuchumi wa Urusi na China hadi mwaka 2030. Medvedev pia alishiriki katika mazungumzo hayo kutoka upande wa Urusi. Hata hivyo, anaamini vipengele 12 vilivyotolewa na Uchina vitaweza kumaliza vita huko nchini Ukraine. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, Hayo ndiyo yanayojiri kwa sasa huko katika nchi ya Urusi, ambapo rais wa zamani wa nchi hiyo ameitishia nchi ya Ujerumani akisema kwamba endapo itamkamata Bwana Vladimir Putin pale tu atakapotoa katika ardhi yao ya Ujerumani, basi ni wazi Wajerumani wametafuta vita na Urusi. Na hapo akataja baadhi ya mambo ambayo yanaweza yakatumika, akiitaja nyuklia kama sehemu ya ulinzi wao wa kinchi. Basi mtazamaji, usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii uweze kuhabarika kwa undani kila kukicha. Naitwa Adamu Hussein Chauya, endelea kuwa nasi.